Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba jana tulikuletea update ambayo inahusiana na mke wa BALTAZAR Ebang Engonga ambaye huyu yeye alikuwa ni mkurugenzi wa shirika la kitaifa la Guinea Equatorial kitengo cha uchunguzi wa fedha. So BALTAZAR bwana alikuwa anaandamwa na shutuma ya kusambaa kwa video za ngono akiwa anafanya na wake mbalimbali, wake za watu mbalimbali hususan vigogo katika nchi yao hiyo ya Guinea Equatorial. Lakini pia vile vile ametembea mpaka na wake za ndugu zake ambao walikuwa wajawazito wengine, wake wa wachungaji. Yani jamaa na video 400 zimesambaa kwa mitandaoni. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kigeni, kila mtu anafahamu. Ukitaja tu jina la BALTAZAR unajua kabisa kwamba skendo ambayo inamwandama BALTAZAR ni ipi. Lakini kitu ambacho kilikuja kutushangaza zaidi ni kwamba siku ya jana kulikuwa kuna video pia zimesambaa za mkewe na BALTAZAR. Hawa wote ni watu ambao wapo kwenye ndoa. BALTAZAR na mkewe wapo kwenye ndoa na wana jumla ya watoto sita. Umeona bwana, ndoa yao ina watoto sita. Lakini cha kushangaza sasa ni kwamba BALTAZAR video 400 zimevuja akiwa anafanya mapenzi na wake za watu wengine, alikuwa anafanya nao ofisini kwake na ameshafukuzwa kazi. Na jana nilikuletea update kwamba alishinda kesi kutokana na kwamba yeye hakuonekana na hatia yoyote. Kwanza kabisa hawa wanawake wote ambao ametembea nao ni watu wazima, wana umri zaidi ya miaka 18, na video hizo ambazo zimeonekana akiwa na rekodi, alikuwa na rekodi huku akiwa wamekubaliana na hao wanawake. Ukiachana na hilo, vile vile ni kwamba BALTAZAR hajawaambukiza ugonjwa wowote ule kwa makusudi. Umeona? Na hata hizo video kuvuja sio yeye ndo anayehusika, bali yeye alivyoshinda hiyo kesi sasa ndo ameamua afungue kesi na yeye kwa ajili ya kuwashtaki watu ambao wamevujisha hizo video, ambapo inasemekana kwamba hizi video zimevuja kwa mara ya kwanza kutokana na kwamba alikuwa anakaguliwa kwa sababu alikuwa na shutuma ya mambo ya ufisadi. Kwa wakati anakaguliwa kwenye vifaa vyake vya kazi kama vile kompyuta, ndo hizi video zikakutwa na zikavuja. Kwa hiyo yeye anahisi kwamba aliyevujisha hizi video ni wale watu ambao walikuja kumkagua, na hiyo ni kosa, wameingilia privacy yake. Kwa hiyo moja kwa moja anawafungulia mashtaka. Lakini yeye kwenye upande wa kesi kuhusiana na mambo ya yeye kutembea na wake za watu, hiyo issue sio kesi, kumbe ni jambo ambalo halina halistic kwenye mahakama, yani mahakamani hilo jambo halistic, yani halina mashiko. Umeona bwana, hakuna sheria ambayo inamzuia mtu kutembea na wanawake wengi. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa jana bwana zimevuja sasa video za mkewe na yeye naye pia akiwa anapelekewa moto na mwanaume mwingine, na kuna video takriban 4 sasa hivi inasemekana kwamba zimevuja katika mitandao ya kijamii mbalimbali, ambapo na yenyewe nao pia ni kesi. Umeona? Yani mkewe kuvujisha video akiwa anafanya mapenzi na mwanaume mwingine ni kesi kisheria. Kwa hiyo na yeye pia ameitwa mahakamani. Hii habari tulikuletea jana kuhusiana na issue ya video za mke wa BALTAZAR kuvuja, ambapo mkurugenzi huyu ambaye ameshafutwa kazi na shirika la kitaifa la uchunguzi wa kifedha huko Guinea Equatorial ANIF, BALTAZAR Ebang Engonga, ni kwamba amenaswa katika mahusiano ya nje ya ndoa. Picha za video zilichapishwa na mkosoaji maarufu kabisa wa masuala ya kijamii Martin Otse almaarufu kama Very Dark Man kupitia chapisho lake la Instagram Jumamosi, ziliibuka zikimuonyesha mke wa Engonga na yeye pia akiwa na mwanaume mwingine. Umeona bwana. Sasa basi Engonga alinaswa akiwa na takribani wanaume mia, na Engonga alinaswa akiwa na takribani ya wanawake 400, na picha za ngono zilisambaa mitandaoni na wanawake hao wakati wa uchunguzi wa kesi ya ulaghai wa kifedha. Video hizo zilizovuja zimeendelea kuzua utata katika mitandao ya kijamii. Hata hivyo pia mke wa rais ambaye anafahamika kwa jina la Constantine Mangue Obiang alionyesha kukerwa na alionyeshwa kukera na kashfa hiyo wakati wa mkutano wa waziri mkuu Manuel Ose Nase, ambapo pia vile vile Obiang alitoa wito kwa serikali kuingilia kati mara moja ili kudumisha utu wa wanawake wa Equatorial Guinea na kulinda faragha zao katika mitandao ya kijamii. Lakini hii issue sasa ya mkewe naye pia kuvuja kwa video bwana, ni jambo ambalo pia limekuja kuwaacha watu wengi sana hoi, bwana. Na pia vile vile ni kwamba Video hizo baada ya kuvuja ni kwamba tetesi zingine hizo zilizokuja kusambaa, inaonekana kwamba wadau wakahisi kwamba huenda haya mahusiano ya BALTAZAR na mkewe ni open relationship, kwamba wanaruhusiana wenyewe katika mahusiano yao kudate na watu wengine wa nje. Yani hiyo issue ipo kwamba kama kuna relationship inaitwa open relationship, kwamba wewe unakuwa na mpenzi wako lakini kuna kuwepo na makubaliano kwamba unaruhusiwa kudate na watu wengine na mpenzi wako naye pia anaruhusiwa kudate na wanaume wengine. Kwa hiyo watu wamehisi kwamba labda ndoa ya BALTAZAR na mkewe ilikuwa hivyo kutokana na kwamba baada ya kuvuja video za BALTAZAR sasa hivi zimevuja video za mke wake. Sasa mke wa BALTAZAR bwana amefikishwa mahakamani na kiukweli ilikuwa ni mbinde, ilikuwa ni mshike mshike kutokana na kwamba ana trend sana huko Guinea Equatorial. Kwa hiyo waandishi wa habari walikuwa wakimzonga kwa ajili ya kupata picha, kuzungumza naye, kumhoji mpaka mke wa BALTAZAR anafika mahakamani. Ilibidi marafiki na watu wake wa karibu, wanasheria waweze kumlinda kwa kumfunika na makoti ili asionekane, yani isipatikane picha yoyote ile ambayo inamuonyesha yeye akiwa anapelekwa mahakamani, kwa sababu hii ni mashtaka la hizi ni tuhuma, lazima aende akajibu. Kwa hiyo moja kwa moja mke wa BALTAZAR ameonekana akiwa anaenda mahakamani baada ya video hizi kusambaa mtandaoni. Yani hii ni kama vile zile video za wakina, tunaelewa kwamba hata hapa Bongo pia huaga kuna video huaga zinasambaa na huaga watu wanatiwa hatiani kutokana na kusambaa kwa video hizo. Kwa hiyo the same pia hata huko Guinea Equatorial napo imekuwa hivyo. Na hizo video za mke wa BALTAZAR akiwa anaelekea mahakamani bwana zimesambaa sana Twitter huko, na kuna watu wameenda kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu amekuja ameandika kwamba "Why did she got out when she know there is a scandal in town with her name around it?" Akiwa anamaanisha kwamba kwa nini huyu mke wa BALTAZAR alijitokeza kwenye jamii wakati anajua kabisa kwamba kuna scandal ambayo inahusisha jina lake. Kwa mtu hapa amekuja mwingine ameandika, amecomment, ameandika kwamba "How can she get ashamed after filming herself?" Umeona, kuna mtu hapa amekuja kuuliza kwamba kwa nini sasa anaona aibu wakati yeye mwenyewe ndiye aliyejirekodi. Umeona bwana eh? Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja kusema bwana, "Yoruba people once said oya wareini." Okay, kuna mtu anasema bwana wa Yoruba kitu kama hiko anasemaga oya wareini, sijui maana yake nini. Kwa mtu mwingine amesema kwamba, kuna mtu hapa amekuja hapa amecomment amesema kwamba bwana, if it's a normal way of life in their country as they claimed. Yaani anasema kwamba kama hili jambo ni jambo la kawaida kabisa huko nchini kwao kama wanavyosema, then why is she hiding from the press? Kwa nini anajificha mbele ya waandishi wa habari? And why the press is in that place in the first place? Why the press is there in the first place? Yani, na kwa nini waandishi wa habari wameenda kumrekodi wakati hii issue wenyewe wana claim kwamba ni jambo la kawaida kabisa nchini kwao? Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja kusema kwamba bwana Q, okay, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba okay, this is draw. Okay, kwa mtu ameandika tu hivyo kwa kifupi kwamba hii ni draw, kwamba kilichofanyika kwa alichokifanya BALTAZAR na alichokifanya mkewe, hii sasa hapa inakuwa ni draw. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako wewe pia katika comment section, unazungumziaje hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.